Kwa kipindi cha hivi karibuni kwenye maisha yangu, nimekuwa nikipokea maswali mengi sana sana kwa jamii na kwenu waandishi wa habari kwamba mafanikio yangu yanatokana na nini. Binafsi sioni kama hilo ni swali baya, lakini mara zote sikutaka kulijibu swali hilo kwa sababu nilitamani kupata uhakika wa majibu yangu kulingana na shughuli ninazozifanya. Na nilitamani sana siku nitakapoongea chanzo cha mafanikio yangu, basi iwe mfano wa kuigwa kwa jamii yote. Kunako mwaka 2018 nilifanya uchunguzi wa kina sana na kujiridhisha juu ya nini naweza kufanya kama kazi yangu ya pili na iwe biashara kuniingizia kipato. Kiukweli, kilimo ndo kitu kilinivutia mwaka huo na nikaamua kuwekeza rasmi kwenye biashara ya kilimo. Na hivyo nilianza kuwa mkulima niliyedhamiria na sikuogopa kuanza kama mkulima mchanga. Nakumbuka nilianza kuwekeza kwenye kilimo cha tangawizi mkoani Tanga, lakini pia nikaja kuwekeza kwenye kilimo cha mpunga huko Mbarali mkoani Mbeya. Na mara zote Mungu ninayemwamini husimama na mimi katika shughuli hizi. Sikusita kufuata njia za kisasa za kilimo, na nililima matokeo yake yalinipa maslahi makubwa kwa kila mwaka nilipofanya biashara yangu hii. Sasa ndugu zangu, niwe tu mkweli, kulingana na kipindi hiki chote nilichojishughulisha na kilimo, niligundua kuna mageuzi makubwa sana ya kimaendeleo yamefanyika katika sekta hii ya kilimo. Na nitoe kongole kubwa kwa Mheshimiwa Rais wetu, mama yetu Samia Suluhu Hassan, na bila kumsahau Mheshimiwa Hussein Bashe ambaye ndio waziri wetu wa kilimo. Hakika mmefanya maendeleo makubwa na kwa kasi ya ajabu ndani ya sekta hii ya kilimo. Ndugu waandishi, hapa ndipo sehemu muhimu ninayotamani nizungumze na jamii yangu leo kwamba sekta ya kilimo ndio muhimili mkubwa wa maendeleo ya kiuchumi hapa nchini. Na zaidi ya Watanzania milioni 40 wanajishughulisha na kilimo na kutegemea kilimo kama sekta muhimu katika lishe na sehemu yao ya kujikwamua kiuchumi. Sasa basi, kulingana na ukubwa wa nafasi ya mwanamke huyu kwenye kilimo, kuanzia hatua ya kwanza kabisa, yani maandalizi ya shamba, mpaka hatua ya mwisho, yani wakati wa mavuno, asilimia kubwa ya wanawake hawa wamekuwa wakinyonywa kimaslahi, hasa kwenye faida ya kilimo chao. Hatua ya mavuno inapofika, dhana mbaya iliyozoeleka, unakuta mwanaume au baba wa familia yeye ndio atasimamia kuvuna, atatafuta masoko, atapanga matumizi ya ile faida inayopatikana kutokana na mazao. Tena wakati mwingine asitoe nafasi kabisa kumshirikisha mwanamke kutoa maamuzi kwenye faida hiyo. Sasa sisi pamoja na Wizara ya Kilimo tumeona dhana hii na tunaipinga vikali. Hii dhana haikubaliki na imepitwa na wakati. Leo tumeanzisha kampeni mradi iitwayo Jembe ni Mama. Lengo la mradi huu ni kusaidia wizara yetu ya kilimo kwenye kusukuma gurudumu la kilimo bora na chenye maslahi kwa wanawake wote. Mradi huu tutasimamia kwenye kumfichua, kumuinua na kumwezesha mkulima mwanamke anayefanya kilimo duni katika jamii yake. Sisi kama Jembe ni Mama tunampa thamani na kumfanya anufaike moja kwa moja na kilimo bila kuharibu misingi ya kifamilia na kwa utaratibu wa kilimo cha kisasa kinavyotaka. Hivyo basi, tutaanza na kutembelea wakulima wote wanawake ndani ya mikoa yote ya Tanzania, na tutatembea kila kijiji, tarafa, kata, wilaya kujua shida wanazokutana nazo wanawake hawa wanaojishughulisha na kilimo na jinsi gani ya wanaweza kufanya kilimo bora kwa pembejeo za kisasa na jinsi gani wanaweza kuelimika juu ya biashara yao kwenye kilimo na wakaona faida kwa manufaa yao na familia yao na taifa letu lote kwa ujumla.
Niliposikia kampeni hii mnapoianza, binafsi nilifarijika sana nikitambua mchango ambao Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan ameufanya katika sekta ya kilimo, lakini katika kuhakikisha kwamba sekta hii ya kilimo inakuwa na manufaa pia kwa wanawake.
Tunafahamu kazi kubwa na nzuri ambayo Mheshimiwa Waziri wetu Hussein Bashe ameifanya, kiongozi mahiri kabisa katika sekta hii, na maono mbalimbali ambayo ameyafanya kutekeleza azma na dhamira alionayo Mheshimiwa Rais wetu katika kuinua na kukuza sekta yetu ya kilimo. Mimi nipende kusema kwamba kwa hakika Mheshimiwa Rais amefanya kazi kubwa katika sekta hii ya kilimo, na niwapongeze sana Irene Uwoya na wenzako kwa kuona umuhimu wa kuja na kampeni hii kwa wakati muwafaka kabisa, kuhakikisha kwamba tunawasupport wale wanawake ambao wamejikita katika sekta ya kilimo. Wataonyesha ni kwa namna gani wamejiimarisha katika uchumi zao, lakini vile vile kuona namna gani wanakuza na kuweka maisha bora kwa jamii zetu. Hongereni sana, na tuko tayari kama serikali kuendelea kuunga mkono.
Watu wengi wanaogopa kazi ya kilimo, wengi ukimwambia kilimo anaogopa. Mimi nimekuwa mtumishi kwa muda mrefu, nimefanya kazi lakini sikuona matunda makubwa. Matunda makubwa nimeenda yapata kijijini. Baada ya kwenda kufanyia kazi kijijini kule, nikajihusisha na kilimo huku nafanya kazi, ndipo nilipoanza kuona matokeo mazuri. Kwa nalima tumbaku, nalima mahindi, nalima mpunga. Kweli vilinisaidia kusomesha watoto, kuweza kupata hata sehemu ya kuishi. Mpaka nakuja kupumzika kazi, tayari mimi nilikuwa nimeshapata sehemu kama tatu za kuishi. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu, pia nashukuru na kilimo.